Tuelekee huko mkoani Lindi ambako mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai amewataka wadau wa elimu wakiwemo wazazi wilayani humo kufanya kazi kwa kufuata miongozo inayotolewa na serikali katika kuboresha elimu hapa nchini. Ngubiagai amesema hayo kwenye mkutano wa wadau wa elimu mjini Kilwa Masoko na kupokea ripoti ya utafiti wa awali wa mpango wa maendeleo ya elimu wa wilaya hiyo uliofanywa na shirika la Action Aid kupitia mradi wa uhamasishaji wa utoaji wa elimu bora kwa kutumia rasilimali za ndani ya nchi. Taarifa zaidi na Utegele Ibrahim.
Huyo wa wilaya ya Kilwa amesema njia sahihi ya kuleta mapinduzi katika sekta ya elimu ni pamoja na kuandaa vijana kukabiliana na changamoto za elimu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa kila mdau kutimiza wajibu wake ipasavyo.
Mafanikio ya kuleta mapinduzi ya elimu yanategemea mkusanyiko wa jitihada za wanafunzi, wazazi, walimu, jamii, wamiliki wa shule ikiwemo serikali. Kila mmoja akilima mraba wake vizuri katika shamba hili, matunda yake na neema zake ni faraja kwetu.
Kwa upande wake, afisa miradi wa shirika la Action Aid wilaya ya Kilwa Joyce John anaelezea changamoto zilizojitokeza kwenye utafiti huo zikiwemo utoro, upungufu wa walimu, ufaulu mdogo kwa wanafunzi na uhaba wa nyumba za walimu, vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo.
Hizi ni changamoto ambazo zimeonekana na sisi kama wadau wa elimu tunaona tukae pamoja tuweze kuangalia kwa namna gani hizi changamoto zinaweza zikapatiwa ufumbuzi kufikia katika malengo tuliyojipangia ya kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Kilwa anaweza kufika katika hatua fulani ya maendeleo katika swala la elimu kwa kodi.
Nao baadhi ya wadau wa elimu wilayani humo walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ningeshauri huu utafiti ujikite na ufikishe kwenye maeneo husika.
Naombeni sana wazazi, msitegemee sana serikali, kwa sababu serikali sio kila kitu, yani wao wanaweza.
Na nawapongeza sana, wameona kipaumbele wameweka sana kwa wasichana, ambao wasichana katika jamii nafasi kubwa sana, yani tunanyanyasika. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kuliangalia kwa hali ya juu, na kama mwalimu au kama wadau tutalifanyia kazi, tutaweka mbele haki za wasichana.
Nikiripoti kutoka Kilwa Masoko mkoani Lindi, mimi ni Utegele Ibrahimu wa TBC.